Kuhusu video ya Come Over, au sio?
Yes. Yes.
Sijui umefikia wapi?
Tumefikia sehemu mwanzo wa February. Itakuwa kwenye TV screens na kwenye websites na kila mtu atapata kuona kabla ya mwisho wa mwezi huu.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho haukuwa tayari kumtaja director.
Yeah.
Sasa hivi
Bado naomba ni finalize ndo tuongee hayo mambo, Sky. I don't want to jinx myself.
yeah, sure.
Yeah.
By the way, Come Over vipi? Mapokezi yamekuwaje?
I mean, Come Over, kusema ukweli nimefurahi sana mapokezi ya Come Over. Watu wameniona kama msanii sasa. Mwanzoni nilikuwa nadhani nabahatisha na au nabebwa au niko kwenye collabo nyingi, whatever. So it was nice to kind of fanya kitu cha kwangu peke yangu na watu kusema, "Okay, damn, kumbe anaweza na vi." So kwanza mapokezi hayo kutoka wasanii wengine kama nilivyosema na mashabiki ni kitu ambacho nimefurahi sana, na nilikuwa nataka kufanya something upbeat because I love to dance.
Yeah.
So imenipa nafasi ya kufanya shows ambazo na dance sana, nafanya shows na dancers, so it's a lot of fun.
Okay.
Yeah, imekuwa challenge nyingine, challenge pia, lakini kuna vitu vingi naweza kufanya, so it's one of the many pages ninazo.
Umechukua labda choreographer kukufundisha kidogo?
Yeah, nimefanya kazi na Msami kutoka THT, shout outs to you, baby. Amenifundisha choreography na tulijifunza choreography wiki 2 baada ya nyimbo kutoka because tulijua kwamba tunaanza kufanya shows na tungependa kufanya na dancers.
Yeah.
So kila show ambayo nimefanya for Come Over nimefanya na dancers.
Okay.
Hata nilivyoenda Nigeria niliwafunza dancers the choreography ambayo nilijifunza na Msami. So it's a fun, fun thing. Na video, please, you expect a really dance heavy video, yani choreography mtaishika, mtakuwa mnacheza club for sure.
Alright.
Yeah.
All the best. Okay.
Thank you so much.
Una Real nimeongea naye hapa, amefanya Come Over.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje kufanya naye kazi?
Nilikuwa muda mrefu sana nataka kufanya kazi na Nahreel. I love hip hop kama unavyojua na napenda sana vitu ambavyo anafanya na weusi. So tulishaongeaga zamani sana, nikamwambia Nahreel, "I really want a beat. I really want a beat." Tukawa tunafanya maongezi tu, lakini pale kutokana na kuachana kwangu na B Hits, it was a great opportunity kukaa naye kusema, "Listen, let's do something." Na napenda Nahreel is very creative, ana vitu vingi anaweza kufanya, so the rest is history, I guess.
Unahisi utafanya naye ngoma nyingine tena?
Yes, plenty. Mimi na Nahreel tunapika vitu vingi. In fact, hivi sasa tuko studio tunafanya vitu vingine.
Right? Wow. Okay.
Yeah.
Haya, kuna tetesi nimesikia. Mdogo wako ni bonge ya mwimbaji.
Bonge ya mwimbaji master.
Hebu muongelee kidogo. Mbona humtoi?
Unajua kila kitu kwa wakati wake. Mimi mwenyewe nimeimba my whole life, lakini nimetoka tu sasa hivi. Kwa hiyo nampa nafasi kidogo afanye vitu ambavyo anafanya, bado anasoma and at the same time ana vipaji vingi. Kwa hiyo nadhani anataka kuanza kufanya acting first and then ata branch into music au anaweza akawa music first. Hatujapanga kweli kwa sababu sasa hivi focus yake ni shule, lakini akifikia sehemu ambayo anaweza kuhandle both, labda ndo tunaweza kumwachia afanye hivyo vitu vyote, lakini bonge la mwimbaji ananizidi mimi.
Yeah. Kweli?
Yeah. So I'm very proud of her.
Okay. Okay, kila la heri.
Asante sana, nitamsalimia.
Msalimie. Haya.
Thank you, bye.
Thanks.